Naye ana bao 4, Dube naye ana bao 4. Wapo wanaosema kwamba Prince Dube asifananishwe na Mukwala. Wewe unalizungumziaje hili?
Kwa uzoefu ambao tumemuona Prince Dube Tanzania, mimi najaribu kuangalia numbers ili niweze kumlinganisha mchezaji na mchezaji. Tunaangalia numbers. Numbers za Mukwala Tanzania bado ni mgeni. Prince Dube Tanzania ameshacheza misimu takriban mitatu, si ndivyo? Au minne. Kwa hiyo bado siwezi kucompare kati ya Mukwala na Prince Dube. Mimi siwezi kumdrop mchezaji kwa sababu alichokifanya bado ni kidogo na alichokifanya Prince Dube Tanzania ni kikubwa. Kwa hiyo acha tumpe muda Mukwala kwa sababu naona kama vile anajaribu kuingia kwenye mfumo wa kocha. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi naenda kumdrop Mukwala au nampa sifa Prince Dube. Prince Dube atabaki kuwa bora kwa sababu ameshacheza misimu mingi katika ardhi hii na kuna vitu tumemwona amevifanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Mukwala bado na mechi kadhaa tu, hata 20 bado hajafikisha katika ardhi hii. Kwa hiyo bado ni mapema sana kuweza kucompare kati ya Dube na Stephen Mukwala.
Sawa, labda kwa namna ambavyo unatazama hivi sasa mbio za kiatu, nani unampa top scorer?
Bado ni mapema sana. Hii mechi ya 13 brother, bado ni mapema sana. Kwa hiyo tusiongelee unanzi. Mimi habari ya comedy huwa sina. Nahitaji tuongelee fact. Opinion mimi huwa sina. Ukija kwangu mimi nitakupa kitu kinaitwa fact. Nitakueleza, lakini masuala ya kwamba mimi huaga hivyo vitu sina. Nitakupa kuna vitu labda unaweza ukavinyonya kutoka kwangu. Masuala sasa hivi ya kuongelea huu Simba na Yanga utatupeleka sehemu mbaya sana, kwa sababu tunashindwa kujifundisha mpira, kwa sababu wewe umevaa jezi ya Simba basi unaongea tu na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba pia vile vile sasa hivi wanatoka mbele na kusema kwamba tayari wao ni mabingwa. Hiki kitu sio kweli. Jaribu sawa, yeye anatoka kama shabiki, wale wanaitwa wafia timu, ana haki ya kuenda kuwa motivate wachezaji wake at least nao wajisikie. Lakini tukirudi kwenye uhalisia mpira, lazima uheshimu mpira. Naam.
Mara baada ya Young Africans kutofanya vizuri kimataifa, tunaona michezo hii miwili ya ligi kuu, inawezekana kwa namna moja ama nyingine gari hili lilivyowaka hivi likawaka hadi kimataifa.
Mimi naamini kuna baadhi ya washikaji zangu mashabiki wa Yanga ni kwenye game ya Lubumbashi ile nilijaribu kuambia leo Yanga akifungwa atapotea. Leo Yanga akitoa sare, hata kushinda, akitoa sare, ushindi wa pointi 1 Lubumbashi utaenda kuwatengenezea mentality wachezaji kurudi katika ubora wao, na ndio kitu ambacho unachokiona sasa hivi, kwa sababu hawa wachezaji nao wanaumia. Hakuna mchezaji yoyote kwenye klabu yoyote ambaye anapenda kupata matokeo mabaya. Anahitaji kuwapa mafans wake furaha, na yeye ndo anajisikia furaha katika pitch, na yeye anakuwa anajipa umuhimu ndani ya pitch kuipambania timu yake. Kwa hiyo hiko anachokifanya Yanga ni wanarudisha mentality ya wachezaji pamoja na kocha pia anajisikia kuwapa kitu, na yeye anarudi kwenye ubora wake ili kuwapa kitu wachezaji waweze kukishika.
Sawa, pengine labda tuzungumzie katika michezo miwili ambayo imesalia kwa maana ya upande wa Young Africans na katika upande wa Simba. Nini ambacho pengine kwa upande wako wa timu ya Simba kifanye kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi?
Mimi naamini kwamba wachezaji wa Simba kiwango ambacho wametuonesha ni kiwango kizuri. Kila mtu anaona kwamba Simba kidogo sasa inaelekea, hata kama tunatengeneza timu, kuna kitu timu wachezaji pia wanacheza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini wawe na consistency nzuri ili kutupa kile kitu ambacho mashabiki wa Simba tunakihitaji. Nikirudi kwenye upande wa Dar es Salaam Young Africans, kuna mechi mbili amebakia. Mimi naamini kabisa, nimeangalia picture ya Yanga, wana mechi nzuri ambazo wanaweza wakacheza kama 8, wanaweza wakashinda zote, kwa sababu madaraja ambao timu wanaokwenda nazo ni wao wachezaji wenyewe, maamuzi wanayo kwenye mikono yao. Simba ana mechi ngumu. Ukiangalia mechi ya Singida ndio mechi ambayo kidogo ni kubwa ambayo inaweza ikaleta challenge. Ukimwangalia Singida yuko katika mafarasi wale wa juu, katika top 4 za juu yupo Singida. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba inatakiwa wajiandae kisaikolojia nje ya uwanja, si ndivyo, waweze kuipambana. Lakini ukiangalia Yanga wanaweza wakawa na consistency nzuri zaidi ya mechi 8 wakawa wanashinda tu. Nimeangalia hiyo fixture, inaweza pia ikaja kuwalipa na wakarudi katika ubora wao.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.
Sawa.